Matumaini yangu hujambo na nikualike katika Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango kwa takriban dakika 30 na kusihi uwe nami hadi tamati, kwani yapo mengi ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Na moja kwa moja nikianza kutazama Mshikemshike Viwanjani, klabu ya Simba imewapongeza mashabiki wao baada ya kupata tuzo ya mashabiki bora kwa mashindano ya African Football League, wakiamini kwamba afisa habari wa klabu hiyo akiamini kwamba wamestahili heshima hiyo. Hayo yameelezwa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally akizungumza na Mshikemshike Viwanjani.
Simba Sports Club tumefurahi sana kushinda ama kutoa tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Kwanza tumestahili, lazima watu wafahamu hilo, lakini kama haitoshi tulikuwa tunahitaji hii tuzo kwa sababu inakwenda kufungua ukurasa mpya kwenye eneo la ushabiki hapa nchini Tanzania. Tumekuwa na kazi kubwa ya kutengeneza eneo hili la ushabiki liwe sehemu liwe eneo lenye nguvu, ushawishi na mvuto, kwa sababu mpira mara zote huwa unaanzia nje. Kwa hiyo kama eneo la nje litakuwa imara, maana yake ni kwamba ndani ya uwanja inakwenda kuwa imara maradufu. Kwa hiyo tumefurahi kushinda tuzo hii, haijakuwa nyepesi. Tunafahamu ya kwamba mashabiki wa Al Ahly ni mashabiki machizi soka, lakini tumeweza kuwabwaga chini. Mashabiki wa Wydad tunafahamu namna ambavyo wana nguvu kubwa ya kushangilia, lakini tumewabwaga. Mashabiki wa Esperance de Tunis na wenyewe ni mashabiki wehu kwenye mpira, lakini tumewatupilia mbali. Mashabiki wa Mamelodi Sundowns pamoja na kuingia bure katika mechi zao, lakini hawafui dafu kwa mnyama Simba Sports Club. Kwa unaweza kuona ni kazi ngumu kiasi gani na kubwa kiasi gani mashabiki wetu wameifanya.
Katika hatua nyingine, Ahmed Ally amesema mchakato wa kumpata kocha mkuu mpya umemalizika na huenda akatangazwa wiki hii.
Mchakato unaendelea na uko mwishoni kabisa. Nadhani ndani ya wiki hii hii kila kitu kitakuwa kimeshakamilika, kwa maana ya kumpata mwalimu na kumtangaza mwalimu na mwalimu kuanza kazi. Kwa ndani ya wiki hii tunatarajia kukamilisha mipango yote ya mwalimu, mwalimu aje aanze kibarua cha kuitengeneza Simba imara.
Katika hatua nyingine, Ahmed Ally amethibitisha kwamba kikosi cha Simba kimerejea leo kambini kujiandaa na mechi za makundi za Ligi ya Mabingwa Afrika, ambapo Novemba 25 uwanja wa Benjamin Mkapa kitacheza dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast.
Kikosi kimerejea leo majira ya asubuhi kwa ajili ya kuanza maandalizi rasmi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas. Wale wote ambao wana majukumu ya timu za taifa wameendelea kwenye majukumu yao, lakini wale ambao hawana majukumu ya timu za taifa leo asubuhi wameingia mazoezini. Tumeanza mazoezi ya gym pale katika hostel zetu, na programu hii itakuwa ni endelevu mpaka watakaporejea. Wale ambao wapo kwenye majukumu ya taifa watajiunga na wenzao kuelekea katika maandalizi ya kumfuata ASEC Mimosas tarehe 25 kunako dimba la Benjamin Mkapa, Ligi ya Mabingwa Afrika. Mnyama akianza kampeni yake ya kuitafuta nusu fainali. Mechi ya nyumbani maana yake unatakiwa uanze kwa ushindi. Hakuna namna nyingine yoyote. Mechi ya kwanza, mechi ya nyumbani, alafu ukaanza kwa kupoteza. Unapocheza nyumbani maana yake umepata advantage ya kuanza vizuri. Kwa hiyo mission yetu ni kuhakikisha kwamba tunashinda dhidi ya ASEC Mimosas. Of course ni mechi ngumu, lakini kwa maandalizi ambayo tunakwenda kuyafanya, tunaamini kabisa tutaanza na ushindi katika mchezo huo.
Nao mashabiki wa klabu ya Simba wametamba baada ya kushinda tuzo ya mashabiki bora katika michuano ya African Football League.
Sio msimu huu tu, yani sisi kila miaka huwa tunakiwasha. Yani uwanjani lazima tujae. Sawa. Hata ndugu zetu wanatujua kabisa kwamba jamaa wakisema shughuli ikiwa peke yao pale uwanja mzima lazima ujae. Sawa. Kwa hiyo sisi ndio kawaida yetu kujaza uwanja. Hawa ndugu zetu wanatujua. Kwa hiyo tuzo sisi tumepewa sio kama tumetukisia, hamna. Hii tuzo inatuhusu.
Kuja kwenye upande wa tuzo, kiukweli nimefurahi sana, na isitoshe vile vile sijashangaa sana, maana sisi Simba ni utamaduni wetu mambo kama hayo, yani tunakuwa ni watu wastaarabu, ni watu waungwana napokuja mambo kama hayo. Kwa hiyo sisi sikuwa na shaka yoyote, kwa lazima tuchukua tuzo ile, hakuna vurugu. Wakija washabiki uwanjani wenzetu, akija timu ngeni tunapokea kwa furaha, hatupigi mafataki, hatufanyi vurugu yoyote. Ndio maana tumekuwa mashabiki bora barani Afrika.
Kuhusu tuzo tumepewa jana, kwa upande wangu mimi ni kwanza nimefurahi kutokana tumekosa kikombe, hatukucheza, hatukufika hatua ya mbali, ila tuzo pia imetutia hamasa kutokana tumeonekana Tanzania tunapenda mpira, Na ni watu wa amani. So hata wenyewe waangalia siku ya kwanza mashindano yalipofunguliwa, tumejaza uwanja. So ile tuzo kwa sababu yetu sisi ni Tanzania kwa ujumla. Kwa sababu bila wao tusingekamilisha jambo mpaka siku kupewa tuzo.
Kufuatia kutoa tuzo ya mashabiki bora wa michuano ya African Football League, mashabiki wa Simba jijini Mwanza wamempongeza meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally kwa kubuni njia mbalimbali za kuwahamasisha, na sasa wamewapata ari zaidi ya kujaa uwanjani pindi timu yao itakapokuwa ikicheza.
Wana Mwanza tumefarijika sana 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 sana, kwa sababu pia huwa tunajitoa sana kwa timu yetu, na hii itatupa morali kubwa sana pale timu yetu inapokuja kanda yetu ya Ziwa, tutajitoa kwa hamasa kubwa zaidi.
Tumekuwa tukijaza kwa Mkapa, imefikia hatua sasa hata kule nje timu itakapokuwa inaenda kucheza katika michuano ya kimataifa tutakuwa tunahakikisha tunajitosa kwa wingi kwa ajili ya kwenda kuishangilia timu yetu ili kuona kabisa kwamba Simba hii ina mashabiki ambao hivi sasa wameamua kila sehemu, kila Simba inapocheza isiwe kama iko ugenini. Inapocheza ugenini iwe na mashabiki ambao wanashangilia kama vile wako nyumbani.
Tunaeleweka Afrika nzima mpaka dunia kwamba ni Simba washabiki wanajitoa sana. Hii imetupa morali wa kuendelea kujaza uwanja kwa sababu mchango wetu umeonekana kufahamika kote duniani, sio Afrika tu.
Tuwageukie sasa mabingwa wa ligi kuu ya NBC. Klabu ya Yanga imewapongeza mashabiki na wanachama wake ambao wamejitokeza jana katika tukio la unywaji supu kwa lengo la kusherehekea ushindi mnono waliopata kwenye mechi ya watani wa jadi wakiichapa Simba magoli 5-1 Novemba 5 uwanja wa Benjamin Mkapa. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amekiri mapokezi ya tukio hilo yamekuwa makubwa tofauti na matarajio yao.
Kwanza tutoe pongezi zetu za dhati kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans ambao walijumuika kwenye tukio la supu ambalo lilifanyika pale makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam. Kuja kwao kwa wingi na kutoka sehemu mbalimbali. Kuna watu wametoka Tanga, wametoka Arusha, wametoka Kusini. Unaweza ukaimagine mtu huyu angeamua kunywa supu kwa nauli ambayo ameitumia, pengine angekula bakuli zaidi ya 10, 15, lakini kwa mahaba ambayo iko nayo klabu yake, kwa sababu ni jambo wanatakiwa support la club, wamesafiri wamekuja na wameweza kujumuika na wanachama wenzao. Mafanikio makubwa tuliyopata pale, tumetengeneza mahusiano mazuri ya wanachama wetu ambao tuko nao. Tulikuwa pia tuna zoezi la usajili wa wanachama pale, tulikuwa na namba nzuri kwa siku ya jana tu ambayo watu walijisajili kuwa wanachama. Tupata nafasi pia kuwatangazia discount ya viingilio mchezo wetu wa Al Ahly, maana mchezo wa kwanza wa CAF Champions League. Kwa kiujumla tumekuwa na tukio zuri na lina mafanikio makubwa in terms of fans engagement, lakini pia activation zilizofanya pale za usajili wa wanachama pia zilikuwa na majibu mazuri.
Wakati huo huo, Ally Kamwe ameweka wazi namna maandalizi yanavyoendelea kuelekea mechi za hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, ambapo Novemba 24 mwaka huu watakuwa ugenini dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria.
Maandalizi kwa maana ya mazoezi wachezaji ambao wamebakia kwenye kempu yetu yanaendelea. Jioni ya leo tumekuwa na session nyingine ya mazoezi kwa wachezaji wote ambao wamesalia, lakini wale ambao wapo kwenye timu ya taifa tayari wameshasafiri, wengine wameshaanza mazoezi na timu zao za taifa. Sisi mchezo wetu wa kwanza tutaucheza ugenini wa Champions League na tutacheza Algeria dhidi ya Belouizdad. Ukiangalia tarehe ya ule mchezo ni tarehe 24, lakini mechi za kimataifa zinamalizia kalenda yake tarehe 21. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna changamoto kidogo ya wachezaji wetu ambao kwenye national team kuweza kusafiri kuja mpaka Algeria kujumuika kwenye mchezo wa tarehe 24. Lakini tunaamini program ambayo benchi letu la ufundi imekuwa ikizitoa kwa wachezaji hawa, mawasiliano ambayo yamekuwa yakifanyika, watakuwa na fitness nzuri na tunaamini watasafiri vizuri na inshallah watakuwa na mchezo mzuri kule Algeria.
Nao mashabiki wa Yanga jijini Dar es Salaam wametema cheche kuelekea ligi ya mabingwa Afrika, wakiamini timu yao itafanya vizuri na kufika mbali zaidi.
Sisi tunaingia kwenye makundi kwa lengo moja tu, tucheze fainali. Waarabu tunawatambua, hakuna Mwarabu aliyotufunga mwaka jana, na Waarabu tunawaona mwaka huu kwenye Super Cup wepesi sana, na huyo tunaenda kwanza naye, salamu za rambirambi zitatokea huko huko.
Sisi wana Dar es Salaam Young Africans, kwanza swala la ushindi ni kawaida yetu. Unapozungumzia Yanga, yani unaizungumzia labda timu ya taifa ya Brazil hivi au unaizungumzia timu ya taifa ya Sweden huko. Yanga ni timu nyingine sana kwa Tanzania sasa hivi. Na ndio maana unaposikia Yanga basi vijana watu ujibu 5G.
Sisi Yanga mara zote huwa tunapenda furaha. Muona bwana, kutaka kujua furaha za Yanga kama hivi. Jana tumetoka kunywa supu kwa ajili ya tano, au sio bwana? Watu wanatufahamu sisi kama wazee wa gwala. Kwa hiyo hata washikaji na sisi huko wanakukaa wanajua kabisa wazi kwamba Hawa jamaa wanakuja. Hawa jamaa wanakuja kufanya kazi. Kwa hiyo kama kawaida, hawa jamaa wacheze vizuri, wasipoangalia Gamondi kama Gamondi. Wajua sasa hivi kwanza tumebadilisha mfumo. Hatucheze tena ule mfumo wa Nabi kwamba tunaenda slow slow, mwisho wa siku watu wanafanya hivi inaonekana sasa hivi tumebadilisha mfumo. Kwa sasa hivi tunakanyaga, tunapiga, afu Maxi anamalizia, muona bwana. Kwa hiyo ndo mfumo mpya.
Yote kwa yote tukacheze vizuri tupate matokeo. Kama sio kushinda tupate hata sare ya ugenini. Mimi naona ndio jambo la msingi zaidi. Kwa nini kusema sisi tumefunga tano Simba na wewe tutakufunga tano, si kweli. Kwa sababu ile timu inaijua vizuri, Zamalek kafa home and away ile timu ile. Kwa hiyo timu moja ambayo ni kubwa, ina wachezaji wazuri, ina wachezaji ambao muda wote anaweza kupata matokeo kwa muda wote.
Katika klabu ya soka ya Yanga katika kuendeleza sherehe za kuifunga Simba magoli 5-1, mashabiki wa Yanga tawi la Mbinga mkoani Ruvuma wakiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Aziza Mangosongo wametoa msaada wa vitu mbalimbali katika kituo cha watoto wenye mahitaji maalum. Kupitia sherehe hizo, shabiki wa Simba aliyekuwa ameahidi kutoa kilo 1 ya mchele kwa kila shabiki wa Yanga kama timu yake itafungwa, ameeleza mkasa uliomkuta mara baada ya timu yake kukandwa.
Mashabiki hao leo wanasherekea kipigo cha goli 5-1 dhidi ya watani wao Simba.
Mpira ni urafiki tu, kwa hiyo kipigo ni kitu kidogo tu, hii ni jambo dogo tu, ni jambo la muda tu, karibu linaisha.
Tuna imani kwamba tuna klabu nzuri, tuna wachezaji wazuri, kwa tunaamini mwaka huu tena tutachukua ubingwa.
Mkuu wa wilaya ya Mbinga Bi Aziza Mangosongo ameongoza sherehe hizo.
Tunapokwenda uwanjani kuna matokeo haya matatu. Kuna kufungwa kama ambavyo wamefungwa Simba, sawa, lakini kuna sare kama ambavyo waliotoa Simba juzi, kuna kushinda kama ambavyo imeshinda Yanga. Tupo sawa? Matokeo mangapi? Matatu.
Na sisi tunafurahi kuwaona, tunajisikia furaha mnapokuja kutuona. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ninashukuru kwa zawadi hizi mlizowaletea, lakini tunasema asante sana, tumefurahi na tumefarijika.
Watu wa Yanga wakaja ofisini kwangu, sijui wataka kuniua, mimi sielewi, maana kwa watu wale siamini wangenikamata kikitokea nini. Namshukuru sana mkuu wa wilaya akaleta askari kuja kuniokoa.
Kutoka hapa jimboni halmashauri ya Mbinga mji hapa mkoani Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports.
Ndio mambo ya utani wa jadi jinsi yalivyo hivyo. Tupate mapumziko mafupi, lakini nitakaporejea tutaangazia uzi wa matajiri wa Chamazi ambao sasa unapatikana madukani kote. Asante kwa kuendelea kutazama Mshikemshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango. Jezi mpya za timu ya Azam FC zimewasili nchini na tayari zinapatikana katika maduka mbalimbali na mawakala wa klabu hiyo. Meneja masoko wa Azam FC Tunga Ali amewataka mashabiki na wadau mbalimbali kujitokeza kununua jezi hizo pamoja na vifaa mbalimbali vya timu hiyo.
Kubwa zaidi tumeleta vitu vingi, kwa maana tumeleta jezi, tumeleta tracksuit, tumeleta polo t-shirt, tumeleta scarf kama mnavyoona, tumeleta kofia, tumeleta short pants. Lengo ni kumlizisha mteja, lengo ni kumfanya mteja akiwa anashangilia klabu ya Azam FC akiwa uwanjani Chamazi Complex au sehemu nyingine awe amekuwa branded, kwa maana atavaa kofia ya klabu ya Azam FC ambayo mnaiona hii hapa, lakini akivaa kofia umeona kama hivi kofia nilivyoivaa, lakini then atakuwa amevaa scarf ya klabu ya Azam FC, lakini akija chini hapa atavaa jezi bora kabisa ya klabu ya Azam FC, jezi ambayo ukifua na maji yoyote yale yani haipakui. Lakini chini ataweza kuvaa bukta, kuna bukta, kuna short pants, na short pants kama hii hapa, kuna soksi na tunakuja na viatu vya klabu ya Azam FC. Lengo ni kumfanya shabiki akiwa uwanjani ajisikie huru kabisa. Lakini kubwa, bidhaa zetu zimejaa ubora wa kisasa kabisa. Ni jezi ambazo unaweza ukatumia zaidi ya miaka hata 5 6 bila kufubaa.
Napenda kuambia mashabiki wote kwamba mzigo wetu umefika, jezi original kabisa za Azam FC ambayo ina hadhi ya kuvaa shabiki wa Azam FC na mashabiki wote kwa ujumla ambao wanapenda mtoko wa bara la Afrika.
Jezi zetu zimefika na zipo saizi zote, kwa hakuna haja ya kuanza kuchukua vitu feki na kuweza kuvaa. Mimi naomba mashabiki wote tujitokeze kwa wingi kununua jezi zetu, zipo hapa dukani kwetu Kariakoo zimefika.
Kwa wale ambao wapo Dar es Salaam, ukihitaji kuletewa popote ulipo, mzigo unakufikia. Na kwa wanahitaji wanicheki kwenye namba yangu 0716061961. Kwa mitandaoni natumia Instagram, natumia jina la Ngaona Azam. Pia Facebook natumia jina la Ngaona Azam na TikTok pia natumia Ngaona Azam.
Makamu wa pili wa Rais Zanzibar Hemed Suleiman amefungua warsha ya siku tatu ya michezo kwa watu wenye mahitaji maalum katika hoteli ya Verde visiwani Zanzibar. Alwatan Ramadhani Ngoda kutoka visiwani Zanzibar ametuandalia taarifa ifuatayo.
Uzinduzi uliofanyika hapa katika hoteli ya Verde visiwani Zanzibar kuhusu Special Olympics ama Olympic maalum, uzinduzi ambao umehudhuriwa na wageni mbalimbali kutoka katika mataifa mbalimbali barani Afrika na dunia kwa ujumla.
We have been working closely with Azam as a partner from a few years back, and we were so happy that the chairperson, Nasser of Special Olympics Tanzania, is an executive in Azam.
Tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na Azam kwa miaka kadhaa sasa kama mshirika, na tunafurahi hata mwenyekiti wa Special Olympics Tanzania Nasor ni mwanafamilia wa Azam. Pia kutoka kwenye media tuna furaha kuona Bwana Kahemele ameungana nasi katika sherehe za ufunguzi.
And then
Miongoni mwa waliohudhuria ufunguzi wa warsha hii, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, mgeni rasmi akiwa ni makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah.
Ziko bajeti mbalimbali zimetufikia na tumeshaziwasilisha serikalini. Niombe kupitia hadhira hii bajeti zile zipewe uzito mkubwa, tuwasaidie watu wetu wenye ulemavu waweze kushiriki mapinduzi, sherehe za mapinduzi, kwani sherehe za mapinduzi ni haki ya kila mwananchi bila kujali hali yake ya ulemavu.
Suala la kuongeza bajeti kwa ajili ya ushiriki katika shughuli mbalimbali za ndani ya nchi na nje ya nchi yetu kwa wenzetu wenye ulemavu, tutahakikisha serikali tunalisimamia hilo, na mimi nikiwa mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, Mheshimiwa Waziri, naomba sana yakitokea hayo, hata kama hakuna bajeti, basi tutaangalia utaratibu mwingine ili vijana wetu hawa waweze kushiriki.
Kutoka hapa katika hoteli ya Verde visiwani Zanzibar, Alwatan Ramadhan Ngoda, Azam Sports.
Licha ya kushuka daraja kutoka ligi kuu na kucheza ligi ya Championship, klabu ya Mbeya City imeendelea kukumbukwa na makampuni mbalimbali na leo imepatiwa udhamini kutoka katika kampuni ya usambazaji wa mbolea na viuatilifu Benz AgroStar, ikiwa imepata udhamini wa milioni 100 ili kuisaidia klabu hiyo katika shughuli zake za kila siku.
Sisi Benz AgroStar tunaamini katika michezo na ndio maana tulianza kuisupport Prison, lakini kama unakumbuka waandishi wa habari, niliongea wakati ule kwamba tutaendelea pia kusupport timu zingine za mkoa wa Mbeya ili kuleta hamasa. Madam umenikaba kabali hapa, basi nao wale watu wa Mbeya City nitawatafutia milioni 100 ili viweze kuwasupport waweze kwenda ligi kuu.
Mtu anayejitoa anaenda kutoa milioni 100 kwa ajili ya Mbeya City, lazima tumshukuru na lazima tumpongeze, tumpigie makofi mengi sana. Maanake ni kwamba Tanzania Prisons milioni 150, Mbeya City milioni 100. Sio kazi ndogo. Hizi fedha angeamua yeye apeleke pale Ilima Rungwe akachimbe visima, nadhani angechimba visima vingi sana pale kwake.
Bondia Shabani Ndaro wa Arusha leo ametembelea kiwanda cha Makao Engineering na kupata udhamini mnono kuelekea pambano lake la tarehe 25 mwezi huu litakalomkutanisha na bondia Sale Mwalekwa wa Dar es Salaam. Mkurugenzi wa kiwanda cha Makao Engineering wanaohusika na utengenezaji wa vipuli na kuchakata nondo na masuala mengine amesema wameamua kumdhamini bondia huyo kwa ajili ya kumpa nguvu ya kufanya vyema.
Sisi tumemsupport Shaban Ndaro kwa sababu ni bondia kijana ambaye ana kipaji cha ubondia. Tumeona kama sisi Makao Engineering tunayo nafasi ya kuweza kuwasupport vijana ambao ni vipaji. Tumeona kila kipaji ndio kisapotiwe kwa upande wa kifedha pia. Kwa hiyo tumeona tuchukue nafasi hii, mtu anaenda mazoezini, anahitaji chakula, anahitaji maji, anahitaji mambo mengine ili aweze kusimama sawa sawa kwenye taaluma yake yani. Tumeshiriki naye kama mara ya pili nadhani ama ya tatu, kitu kama hiko. Tumejisukuma kuweza kumdhamini kwa sababu tumeonyesha anafanya vizuri. Kwa hiyo anahitaji support, tukaona acha tumpe support naye aweze kusogeza mbele kipaji chake.
Kwa upande wa bondia Ndaro, mbali na kuonesha utendaji wa kiwanda hicho, amewaahidi Watanzania hususan wakazi wa Arusha kufanya vema kwenye pambano hilo litakalorushwa mubashara hapa Azam TV.
Kwanza nikimshukuru Mwenyezi Mungu na kimshukuru brother yangu Saidi Makau kwa kunisapoti game zote nilizocheza. Nafikiri mimi kama mimi mchango wangu mkubwa ni kuletea tu ushindi katika mkoa wangu wa Arusha, na mimi naamini nafanya mazoezi vizuri chini ya usimamizi wao, wananidhamini vizuri, kila kitu ninachotaka wanapata kwa muda. Mimi nawashukuru sana Makau Engineering.
Tamati ya Mshikemshike Viwanjani, kwa niaba ya timu nzima, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.